Haki ya Mungu. Hasira ni tunda la mwili. Sikiza hili tena. Taarifa aidha siwe za kiroho au taarifa za kimwili ambazo zinaongozwa na hisia za hasira zinaweza zikakuza hisia zako, ambapo zina demand maamuzi. Taarifa aidha ni za kiroho au za kimwili, yaani zile ambazo za hasira hasira hivi, zinaweza zikakuja na zikakuza hisia zako, ambapo zina demand ufanya maamuzi. Kuna taarifa zikija kwako zinatai ufanye maamuzi. Kuna taarifa za kiroho ndani ya roho yako zikija zinakutai ufanye maamuzi. Kuna taarifa zikija, so ndio wewe chunga. Kuna taarifa zikija, taarifa za mwili, taarifa ambazo si nzuri zitakupelekea ulete ubaya. Zikija zinataka, zinatai. Hizi taarifa huwa siji tu, zikija zinakutai kwamba hapa fanya maamuzi, you need to act, nafaa ufanye kitu. Haleluya! Ndio hata upige mtu ameongea, taarifa hii ikakufikia, ikaamusha hisia zako, lakini wakati inaamusha inatai ufanye maamuzi, na maamuzi pekee ya kufanya pale ni kupiga mtu. So unahitaji kuwa mwangalifu. Glory to God. Ukijifunza mambo haya, kuna vitu mingi tutaepukana nazo, kuna Mungu anatusaidia katika kufanya maamuzi yetu. Glory to Jesus. Taarifa ndizo zinazoamsha hisia. Taarifa ndizo zinaamsha hisia. Taarifa ndio zinazoamsha wewe mnani confuse. Taarifa ndio zinazoamsha hisia. Kuna mtu anaongea polepole akani confuse. Taarifa ndio zinazoamsha hisia. Taarifa zinaamsha hasira, taarifa zinaweza zikaamsha furaha, taarifa zinaweza zikaamsha huzuni. Taarifa zinaweza zikaamsha kuchangamka. Glory to God. Kuna leo hii tu uko hapo umefurahi, taarifa ukakuja ukasikia taarifa fulani amekufa. Ayayaya, huzuni imeingia, furaha imeisha. So taarifa zinaamsha hisia, zinaweza zikaleta furaha, zinaweza zikaleta mambo mengi. Taarifa. So chunga taarifa. Ukisikia pastor anasema hapa kwamba nawaombea mpokee taarifa nzuri, ninakwanga niko na sababu. Haleluya. Kwa sababu kuna taarifa zikiingia kwenye moyo wako, nakwambia. Unajua shida, by the way, taarifa, kazi ya hii masikio. Masikio ni mlango wa kupitisha kitu kiingia kwenye roho, moyo wako. Haleluya. So hii tu ni kusikia. Ulichokisikia hakiwezi act kwa kile ama hakiwezi kikakuadhiri kama hakijafika kwenye moyo wako. Kikifika kile umesikia kikifika kwenye moyo, alafu anza kufanya mchakato wa kwanza kukitafakari vizuri. Hapo ndio Biblia inasema kwamba kitakachotoka ndani yako hakitakuwa kizuri. Haleluya. Ndio sababu anasema ndani ya moyo unatoka uharibifu, uasherati, hasira, sijui nini. Yesu anasema. Glory to God. So taarifa unazopokea zinaamuliwa na maamuzi yako. Zitaamuliwa na vile umechakata zile taarifa. Naweza nikapokea taarifa mbaya kunihusu ambaye ni ya kunikasirisha, namna nitakapoichakata ndio inamata. Neno la Mungu likakuwa kwa wingi ndani yenu, likae kwa wingi, ili taarifa mbaya zikija, neno la Mungu lina overcome, linanisaidia kushinda. Haleluya. Kama umepungukiwa na neno la Mungu ndani yako, taarifa mbaya zikija utareact katika zile taarifa. Glory to God. So taarifa ikija, wewe ndio utaamua kama itatoka kwa uzuri ama kwa ubaya. Si ni kweli? Sasa shida si kile kinachomwingia, shida ni kile kitakachomtoka mtu. Haleluya. Kwa sababu dunia tuliyopo leo, kwani utafunga masikio ukitembea?
Hata useme kwamba sitaki watu waniseme, unasikia wanakusengenya, wanakusema mambo ufanyi, mambo ya ajabu, wanakusingizia, wamekukalia vikao, wengine wanapanga vile watakuua. Utasikia jirani wamekaa hapo wanakusengenya, huwezi hepa unless uende mbinguni, toka humu duniani, kufa tu. Ni kama bata huko. So taarifa zinazokuja obvious zitakuja, upende usipende, lakini namna ambavyo utazipokea zile taarifa ndio itamata sana. Haleluya. Maana ukizipokea negatively, kitakachotoka ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Glory to God. So pia kuwa mwangalifu unachokisikia. Usiweke tu sikio kwenye taarifa mbaya. Sikija unless imekuja zikakupata. Lakini si kwenda kukaa tu kwenye taarifa ambazo zinakuchochea, zitakuchochea, zitakukula kula mpaka kuta kwamba umefanya maamuzi ambayo si mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mimi huwa sipendi kitu inaitwa misaa misaa. Kukaa vitu vya misaa misaa hii. Wakati mwingine mimi misaa misaa nikiwa mtoto ilikuwa inafanya tunapikana. Ati hii misaa kwanza unaona ati mnapikana kidogo ile ya kungufu ile mnaonanga kule kwa vitu mnapikana pikana kidogo. Sasa shida mnafanya msaa tu. Mnafanya hivi kidogo kidogo hivi. Sasa jamaa anafanya hivi alafu anakutondoa hapo unasikia kama umeumia. Unajua na wewe unataka kujikaza pia ufanye nini? Hasira imeamka. Alafu wewe unataka na wewe pia umkuse kwa mdomo asikie uchungu vile ulisikia. Wakati utamkusa na asikie uchungu. Na anasema nini? Na anataka arudishe, anakunyanyua macho. Ya, watu wanaangalia wanashangaa. Ai we, kujeni kujeni. Si mchezo tena, imebadilika imekuwa ni vita. Mnatondoana kweli kweli. Na mlianza vizuri kwa furaha. So huwa sipendi misaa, maana misaa inaweza ikasababisha kitu ambacho si kizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalize na John chapter 11 33 mpaka 35. Tuangalie hapo kidogo. Na tukikuja ndio tutaanza kuchakata mambo ya ndani sana kuhusu hili somo. Maana sijayafikia bado, sijayafikia yako mbali, tutakonga hiyo Jumapili inayokuja. Tusome kwa haraka kidogo. John chapter 11 33 na 30 mpaka 35. Kuwa makini.
Yohana 11 mstari wa 33 asema, basi Yesu alipomwona analia na wale analia
Basi Yesu alipomuona, kumbuka Yesu ameenda kwenye boma la kina Lazaro, kwenye Lazaro amekufa na akasikwa.
na wale Wayahudi waliofuatana naye wanalia.
So watu walikuwa wanalia. Yesu hakuwa analia. Si tuko makini? Yesu hakuwa analia. Kuna wale walikuwa wanalia kwenye matanga na kuna wale walikuwa wamefuatana na yeye wanaomboleza, wanalia kwa sauti. Kulia hapa ni kwa sauti. Hapa si lugha ya picha. Hapa walikuwa wanalia kwa sauti. Ni kama for example, unajua for example Joshua, mtu amekufa nyumbani alafu mmetembea na mtu mmoja ama wawili. Wacha tuseme tu mmoja. Alafu sasa mmefika kwenye lango. Ukifika kwenye lango, alafu anaangalia anaona, oh, ni kweli. Anaweka mikono wapi? Kichwani. Anafiatuka. Unajua sasa anafiatuka akikimbia mbio na mlikuwa wawili, unajua amekuacha. Yaani unakula aibu zingine hapo watu wanaanza kujiuliza kwani wewe ndio uli? Mimi mchomba wangu alikufa, ni mchomba wangu akiwa mgonjwa, nilimshughulikia sana katika ugonjwa wake nikiwa mtoto. So alipokufa nilisukumwa sana kulia. Maana sikuwa nataka nilie, lakini alafu wale mabibi wa wachomba wengine, mtu anapita hapa anakuambia kwani wewe silia chomba wako? So ilibidi tu nianze kulia jamani, nianze kulia tu. Lakini si kulia public. Nilienda huko kwa bedroom nikaanza kulilia huko. So Yesu akafanyaje jamani? Endelea.
Asema aliugua rohoni,
Yesu alipoona watu wanalia kwa matanga na wala alikuwa na wao wanalia pia, akaugua.
akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Akamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi.
Yesu akalia machozi.
Mstari wa 36.
Umefika pale. Yesu akafanya nini? Yesu akalia machozi. Yesu alilia. Kumbe hata Mungu alilia. Yesu alilia. So Yesu kulia kule ni emotions. Alipata emotion ndani yake.
Yesu alilia, kilichomfanya alie ilikuwa need ya kuwasaidia hawa watu. Yesu hakulia kwa sababu Lazaro amekufa, number 1. Kilicho sababu na hakulia kwa sababu watu wengine wanalia. Yesu alilia kwa sababu ya ile need. Alikuwa na need, alikuwa na msukumo wa kuwasaidia. Alikuwa na ule msukumo ili apate kuwasaidia. Na alikuwa na need ya kuwasaidia hao waliokuwa wanalia. Walimchochea, yani akasikia mzigo mzito wa kuwasaidia wanaolia. Na wewe unaelewa watu wakiomboleza vile wanalianga na huruma. Alafu Luyani ndio tu kuna tofauti. Wanalia alafu baadaye hata wachukuangi taka nyingi. Anauliza wapi chai ipo. Kuna chai. Waluya tuko kweli tunajaribu sana. Analia mpaka unaona analia. Na wengine hata chunguzeni wao Waluya wakilia, machozi pia watoi machozi. Wengi si machozi, ni sauti tu utasikia ya ya ya. Mfuato huoni machozi. Na kama atalia machozi, hata akilia machozi, utamkuta yani pata dakika kidogo yuko jikoni. Nguvu sana. Lakini ona, unajua, nataka uone Yesu akalia machozi. Hao wengine walisema walilia machozi. Mnajua kuna tofauti ya watu wawili mfano. Kuna Mluya. Mama yangu, umetuacha. Afadhali mimi ningeenda wewe ubaki. Hata akisema njoo hapa sasa na mimi rudi hapa atatimua mbio. Ukitaka kujua tu anatanganya. Alafu kuna mwingine anaangalia scenario ina, yani ameona fulani amekufa. Kuna kuwa na ule msukumo wa ndani. Usikii sauti lakini machozi. Machozi na mwakika. Mpaka unajua kwa wawili nikiangalia. Huyo yule anatoa machozi tu. Hata si rahisi umkute jikoni anakunywa chai. Utamkuta amekaa peke yake anatafakari haki fulani na watoto aliacha. Na kushauri Waluya. Hata anakaa lakini mfuate. Mati nakwambia dakika kidogo tu mfuate. Utamwona jikoni na birika ameweka hapo. Maana thermos hakuna karibu birika. Ile mkono birika ile. Ameketi hapa alafu kitu cha kushangaza zaidi anacheka. Wapiga story wanacheka. Sasa unashindwa huyu mpaka huyu ndiye alikuwa analia. Huyu ndiye alikuwa analia huyu. Kwanza ndio anasema hii chai chaiva vizuri. Alafu anaongeza anauliza na mlia chako kideri. Acha tuachie pale. Sitaki kwenda ni wapi tumeanzia, acha tuachie tu pale. Tutakuja na part. Tutakuja na part 3D. Tutakuja na part 3D. Tutakuwa kuanzia kwenye tunakuja Sunday ndio tutakuwa tunakonga vitu kweli kweli. Haleluya. Kuanzia Sunday itakusaidia pakubwa sana kusense vitu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. So Yesu alikuwa na ile need, ule msukumo. Kwa sababu ona, kumbukeni kwamba Lazaro akifa kulikuweko na Yesu ambaye alikuwa na uwezo wa kufufua, si ndio? Unajua kuna tofauti, Lazaro amekufa na Yesu hayumo duniani. Hajakuja. Tuchukulie hajakuja, si ndio? Lakini Lazaro amekufa na Yesu yuko duniani. Ndio sababu ukifuata majibu ya Yesu kwa kina Martha, majibu ya Yesu anawauliza hawa madada, si dada, sikumbuki ni dada yupi, kuna Martha na Maria, sijui. Kuna mmoja Yesu anamwambia kwamba sikuambia kwamba mkiamini. Sikii watu. Sijanukuu maneno vizuri. Alafu Yesu anazidi anasema kwamba yeye ndiye ufufuo na nini? Na uzima. So kinachosababisha Yesu kulia nini, kulia machozi ni kwa sababu hawa watu number 1 wanatembea kwa kutokuamini. Haleluya. Hawana imani kwa Mungu.
Anamjibu aje?
39 anasema Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu.
Yaani anamaanisha Yesu sasa, wewe ulichelewa kukuja, siku nne hata ananuka.
Mstari wa 40 anasema Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu.
Mimi sikuambia. So alikuwa ameshawafundisha tayari. Yes. Sikuambia kwamba ukiamini mtaona utukufu wa Mungu. So kinachosababisha Yesu analia vile ambavyo wanadamu wanaangamia. Wanadamu wanakufa kwa kutokuamini. Yesu amekuja kama Mungu yuko duniani kumweleza kujieleza duniani, kueleza wasifu wa Mungu kutoka mwanzo, kueleza makusudi na mapenzi ya Mungu katika dunia hii. Lakini bado Yesu amefika pale, lakini bado hawaamini kwamba Yesu ana uwezo. Haleluya. So kwa njia nyingine, watu waliokuwa wanalia pale walikuwa wanakinai nguvu za Mungu. Walikuwa wanaonyesha kwamba tumwamini Mungu. Walionyesha vile walivyo na mioyo migumu. So Yesu akiangalia anawahurumia. Yesu hakuwa anahurumia kwa sababu ya mtu, mambo ya mwilini. Alikuwa anawahurumia kwa sababu wakifa katika hii hali wamepotea. Mimi niko duniani kama nuru. Nuru imekuja lakini watu wakalipenda kiza. Haleluya. So moyo wake na shauku ya Yesu ni watu waokolewe kutoka katika dhambi zao. Haleluya. Glory to God. Glory to God. So kuja kutuambia hapa Yesu alilia kwa sababu Lazaro alikuwa amekufa na alikuwa rafiki yake, tena itakuwa na maswali ndani yake. Hiyo si maana Yesu kama angetaka kumfufua Lazaro kwa sababu ya urafiki, aliambiwa mapema wakati Lazaro alikuwa hajakufa, si ndio? Alafu tena alipokufa akaambiwa sasa amekufa, lakini bado hakuchukua hatua. Sasa nataka kuniambia Yesu hakujua atakufa, si alijua huko nje utamwangamiza Lazaro. Sasa angetaka kusimamisha angesimamisha. Lakini Yesu alitaka afundishe kuhusu ufufuo wake akitumia ufufuo wa Lazaro. Haleluya. Si kwa Lazaro alikuwa ameweka jiwe, kwa Yesu aliweka jiwe kuonyesha kwamba jiwe si kitu. Hata humo humo mnayesema amenuka anafufuka. So Yesu anawafundisha akitumia Lazaro na ufufuo wake ili kufundisha ufufuo wake ambao ndio uhalisia wa ufufuo wa kweli ambao ulikuwa utaleta uzima kwa wanadamu. Haleluya. So Lazaro ni kifuli kutufundisha. Tukiona ufufuo wa Lazaro tunaona kitu kingine tofauti. Haleluya. Tufai kuishia kwa sanda, umaskini, laana zimekufunga na kadhalika. Wewe ni mwana wa Mungu uko katika Kristo Yesu. Ndani ya Kristo umebeba baraka. Haleluya. Laana haina nguvu juu yako. Kristo amekubariki. Haleluya. Haumo gizani, uko katika nuru. Tusimame kwa jina la Yesu.